Rais wa Uturuki Erdogan aonya juu ya mbinu za hatari za Magharibi kwa mizozo ya Ukraine na Gaza, ahimiza mazungumzo yapewe kipaumbele juu ya hatua za kijeshi. Wakati rais wa Marekani Joe Biden akitafuta uungwaji mkono wa kimataifa huko Ukraine, huku mashambulizi ya Urusi yakiendelea na kukosolewa kwa uungaji mkono wake kwa Israeli katika vita vinavyoendelea dhidi ya Gaza, anakabiliwa na upinzani kutoka kwa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Katika majibu ya maandishi ya kipekee yaliyotolewa na Newsweek huko Washington DC kwa mkutano wa kila mwaka wa NATO, alikosoa mikakati ya Magharibi huko Ukraine na Gaza. Erdogan alisema kuwa mataifa yenye nguvu ya Magharibi yalikuwa yakichukua njia zinazoweza kuwa hatari kwa mizozo yote miwili, ambayo alionya inaweza kuenea na kuwa makabiliano makubwa zaidi ya kikanda. Kuhusu Ukraine, suala kuu lililokuwa katika mkutano wa NATO, Erdogan alisisitiza msimamo wake dhidi ya kujiunga na vita dhidi ya Urusi, licha ya wito wa Biden wa kutaka kuwa na umoja wa NATO dhidi ya Urusi. Suluhu sio umwagaji damu zaidi na mateso, lakini amani ya kudumu inayopatikana kupitia mazungumzo, Erdogan aliwaambia waandishi wa habari. Alikosoa mikakati ya washirika wa Magharibi akisema mtazamo wa baadhi ya washirika wetu wa Magharibi dhidi ya Urusi umechochea moto tu. Hii imesababisha madhara zaidi kuliko manufaa kwa Ukraine. Kinyume chake, sisi tumekuwa na mazungumzo na pande zote mbili zinazopigana katika juhudi za kuwaleta karibu na amani.